Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, hakuna mwenye ubavu misuri ni katika kuligawa taifa, asema usalama, amani, umoja vitaendelea kuwapo. Aitaka KKKT wa Tanzania kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. KKKT yasifu busara yake mjadala uwekezaji bandari. Habari katika ukurasa wa pili. Tanzania Indonesia kuongeza fursa za uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumanne leo ni Neli Msuya, kaimu mkurugenzi MWAUWASA. Habari katika ukurasa wa 4. BOT yatoa siku 90 dola zirudishwe sokoni. Habari katika ukurasa wa 4. Profesa Mahalu afariki akiwa na ndoto tiba ya moyo. Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika Ikulu yataka taarifa za mafanikio mashirika ya umma. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msimamo KKKT kwa Rais Samia, yapongeza ukimya kwenye kuyakabili masuala magumu, yasema viongozi wa dini wana imani naye, yaunga mkono uwekezaji, yaonya siasa dini, likitaka viongozi wa dini wapongeze na kukemea. Rais Samia asema hakuna mwenye misuli ya kuligawa wala kuliuza taifa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mikopo umiza kausha damu inavyotesa walimu mitaani. Habari katika ukurasa wa 6. Mkuu wa shule asimamishwa kwa tuhuma za udhalilishaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mbunge Ngorongoro ajisalimisha polisi, alalamika kutishiwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mambo 6 ya kubeba mageuzi ya elimu ya ufundi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumanne leo. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia aonya hakuna mwenye ubavu, ni pamoja na misuli ya kuligawa, kuliuza wala kuhatarisha amani, mshikamano wa taifa, aweka wazi msimamo wake kwa Watanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. KKKT hatuna mashaka na Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi Bagamoyo watakiwa kubadilika kitendaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Madiwani wacharuka utoro wa wanafunzi. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni tume ya madini yavuka lengo utoaji leseni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka 59 uhusiano wa Tanzania na Indonesia yaimarisha uchumi. Habari katika ukurasa wa 5. Trump kutoshiriki mijadala chama chao Republican. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika nondo za Rais Samia kwa wenye viti wa bodi, watendaji wakuu wa taasisi za umma. Habari katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia nimeamua kunyamaza sitajibu, atoa angalizo mambo matatu Askofu Shoo atoa msimamo wa KKKT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika daktari bingwa wa moyo aliyebuni JKCI afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 5. Ripoti maalumu mradi wa soko ulivyogeuka nyonya damu kwa manispaa. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya dada wa bilionea Msuya, shahidi aeleza binti alivyomtambua mtuhumiwa mauaji gwaride la polisi. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika Gamondi ashangaa kutoshinda 10. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele ni bandari bado moto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Rais Sambi miaka 6 ya mateso kizuizini, abambikiwa kesi ya uhaini na kufungwa maisha, azuiwa kuonana na mke, watoto, ndugu zake.
Rais Osmani amhofia abadili katiba sheria, amwandaa mwanaye agombee urais Komoro. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Jamhuri limeandika Kikwete aonya dini siasa kuchanganywa, habari katika ukurasa wa 5. Rais Samia sema neno moja nchi itulie, habari katika ukurasa wa 17. Wajawazito wachangishwa lita 40 za usafiri wa boti, habari katika ukurasa wa 3. TCRA kinara utoaji gawio serikalini, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika shirika la Posta lajivunia mapinduzi makubwa ya kidijitali, habari katika ukurasa wa 12. Ujenzi SGR Isaka Mwanza washika kasi, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Jamhuri kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika makala, utakapofanya haya utahesabika kutenda uhaini, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Jamhuri lenye husema tunaanzia wanapoishia wengine. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, hakuna mwenye misuli ubavu kuligawa taifa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika maeneo 7 Tanzania Indonesia kushirikiana, habari katika ukurasa wa 3. Dhamira ya Rais Mwinyi kuboresha elimu maji, shahidi amtambua mke wa bilionea Msuya mahakamani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika wazazi wapewa mchongo wa malezi bora kwa watoto, viongozi wa dini Mwanza wasisitiza kuitumia amani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Dimwa atoa maagizo madiwani CCM. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru ili uweze kusoma habari mbalimbali zilizoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili pamoja na habari zote ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, hakuna mwenye ubavu wa kuligawa taifa, aonya Watanzania, niliamua tu kukaa kimya. Askofu Shoo anena tusigawe watu kwa misingi ya dini, habari katika ukurasa wa 4. KKKT yaunga mkono uwekezaji bandari, yampongeza Rais Samia kwa hekima ya kunyamaza, yapongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais wa Indonesia atua kwa ziara ya siku 2, habari katika ukurasa wa 3. Kitima atafuta alichokiacha Askofu Nsengiyumva Rwanda, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Bilioni 152 za ing'arisha Temeke, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, niliamua kunyamaza kimya na nitaendelea kunyamaza, asema hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa na kuuza taifa la Tanzania. Awatoa hofu waumini wa KKKT na wananchi kwa ujumla kuwa nchi ipo salama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Askofu Shoo, uwekezaji bandari ndio ukombozi wa uchumi wa taifa, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Kusiluka awafunda watendaji wakuu wa taasisi za umma, awakumbusha kuepuka matumizi mabaya ya madaraka na kufuata sheria, awataka kuimarisha ushirikiano na wizara zao pamoja na za kisekta, habari katika ukurasa wa 3. Kamati ya bunge yaiagiza TAMESA kusimamia wakandarasi wa vivuko, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Mchengerwa azindua bodi ya wadhamini TANAPA na TTB, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Kwasi Gamondi wamejipata, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Yanga vs Asas FC, mchezo unapigwa Jumamosi Azam Complex Chamazi. Kwa staili hii Kibu lazima aanze. Benchi la ufundi Simba bandika bandua, Coastal yaletwa da fasta, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba vs Coastal Union ligi kuu bara Ijumaa. Gazeti hili limeandika mafaza pamba marufuku, ishu wasanii bongo kununua vyuzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC Kupindua meza Chamazi ya habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zahera kwa maana ajibu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika zilipo Simba Yanga wapo vigogo vya soka nchini, Simba na Yanga vinazidi kuchanja, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele limeandika TPL leo Jumanne ni Singida versus Tanzania Prisons, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni, Liti Singida. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kisa ngoma Shemalon, Robertinho atema cheche Simba, Gamondi arejesha kundini jembe la Nabi, aweka mkakati mzito ligi kuu bara. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Messi anatisha nyie, Firi atuma salamu Yanga, mabao ya Jean Baleke gumzo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne ya leo. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya habari. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Gamondi alia na kiwango Yanga, sare yaivuta Mashujaa nafasi ya pili, Azam waahidi kupindua meza Chamazi. Lakini pia gazeti hili limeandika washambuliaji Simba wa mkera Robertinho, habari katika ukurasa wa 23. Wakenya watinga fainali Budapest, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Gamondi ashangaa kutoshinda mabao 10, alia kufanya mazoezi uwanja wa nyasi halisi, huku mechi ya CAF wakicheza katika nyasi bandia ahidi. Habari katika ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika ajibu afunga ligi kuu baada ya misimu minne, Firi atangaza vita Robertinho naye afunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili limeandika Guardiola asifu kiwango cha Foden, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, ukurasa wake wa nyuma, Spoti Tanzania Leo limeandika sio vita Robertinho boli litembee, Gamondi akerwa ubutu mastraika, Dr. Samia akutana na msanii nyota wa China, Azam kulipa kisasi kwa Bahir Dar, mashabiki 7 Corinthians wafariki dunia ajalini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari iliyopewa kipaumbele wa Machinga Sport ni Ali Kamwe amchambua Pacome Zouzoua, Gamondi afunguka sababu za Jobu kukaa nje, Simba yagomalia dili la kiungo Mtogo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kubwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.